Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, natumai kwamba u mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. Nchini Tanzania hali si hali tena. Kwa nini? Maandamano yaliyopangwa kufanyika leo hii tarehe 9 mwezi wa Desemba mwaka 2025 hatimaye yameng'oa nanga. Miji kwa mfano Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya imeanza kushuhudia makundi ya vijana ambao wameanza kujikusanya kwa pamoja kwa minajili ya kufanya maandamano ya amani. Je, Mama Samia Suluhu Hassan atajiuzulu? Kabla nizungumze mengi zaidi, ningekuomba sana mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Hebu tazama hali ilivyo, taswira kamili kule nchini Tanzania katika maeneo tofauti tofauti.
Amani yetu. Jeshi letu amani yetu. Jeshi letu amani yetu. Kule. Hakuna cha nyinyi.
Mwambie Samia anapambwa.
Nao wameambia warudi. Wameambia geuzeni, nendeni mbele.
Yaani watuoneshe pakula tufungie ndani.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi huenda sasa ikajipata pabaya. Kwa nini? Ukiangalia wananchi wa Tanzania wanapinga vikali uongozi wa mama. Mashirika ya mataifa mbalimbali, Umoja wa Afrika, bunge lile la Ulaya pia nayo yamemwekea pressure, vile vile vikwazo Mama Samia. Leo hii ikiwa ni siku ya kumbukumbu Tanzania, huwa inatumika kusherekea kaski taifa hilo lilipata uhuru. Vijana wa Gen Z waliamua kuleta mtazamo chanya. Kwa nini vijana hawa wanataka mabadiliko yafanyike? Kwa sababu wanahisi uongozi wa mama sio mzuri. Ndio maana leo hii kila kijana alikuwa ameraiwa afike barabarani, wajitokeze mitaani kwa minajili ya kufanya maandamano ya amani, licha ya kwamba serikali kupitia jeshi la polisi lilikuwa limetoa onyo na tahadhari kwamba maandamano hayo yalikuwa kinyume cha sheria. Suluhu kile hajui ni kuwa uongozi ni wa wananchi. Wananchi ndio wana mamlaka ya kufanya watakacho. Hali hii, hali tete, hali ya vurumai, hali ya rabsha ambayo imeshuhudiwa kule nchini Tanzania si mara ya kwanza. Mida ya asubuhi, ingawaje shughuli nyingi za usafiri, maduka, leo hii yamesalia kimya na tulivu. Sasa mjini Dar es Salaam ambao ni mji mkuu kule nchini Tanzania na vilevile kitovu cha uchumi, ndo mikusanyiko ya vijana imeonekana kukithiri tunavyozungumza, licha ya kuwa jeshi lile la polisi, maafisa wa polisi wamemwagwa katika maeneo yale mamia na maelfu kwa minajili ya kukabiliana na waandamanaji iwapo vujo zozote zile au uharibifu wa miundombinu ya serikali, uharibifu wa mali ya umma utatokea. Kumbuka maandamano ya duru ya kwanza ni taifa la Tanzania lilipoteza mamilioni ya pesa kutokana na magari yaliyochomwa, duka zilizoharibiwa, vituo vya mabasi. Yani Tanzania kidogo ilidorora kiuchumi. Kiini cha vijana hawa kufanya maandamano ni kwamba wanataka mifumo kwanza ya uchaguzi ibadilishwe, kwa sababu chama kimoja hakitaendelea kuongoza taifa lile ambacho ni Chama cha Mapinduzi kuanzia jadi, huku vyama vingine vya upinzani vikikandamizwa, viongozi wao akina Tundu Lissu wakikamatwa na kutekwa nyara kiholela, kuteswa na serikali. Suala jingine la tatu ambalo linafanya vijana hawa kuingia mitaani na kulilia serikali ni jinsi wenzao walivyouliwa kikatili, walivyouliwa kinyama katika ghasia za uchaguzi mnamo mwezi wa Oktoba, ambao ulipelekea mamia na maelfu ya watu kufariki, jamaa na marafiki kupoteza wapendwa wao. Kwa hiyo Watanzania bado wanahisi haki haijatendeka. Mama Samia Suluhu anafaa afikishwe katika mahakama kuu ile ya ICC, afunguliwe mashtaka kutokana na unyama aliyoutenda, kaiba kura, akajitangaza mshindi na bado anataka kuendelea kubaki mamlakani. Uongozi ni wa wananchi, uongozi si wa mtu mmoja. Kwa hiyo ni vitu vingi au matakwa mengi Watanzania wanataka yashughulikiwe. Sehemu nyingine ambayo maandamano yanaonekana kukithiri ni Arusha, Mwanza, Tandale na Kyela, ambapo basi vijana wameonekana kujikusanya kwa wingi tena zaidi. Hatujui nini kitatokea kwenda mida ya mchana, kwa sababu sasa hivi ndo maandamano at least yameanza kushika kasi, na Mama Suluhu amekimya, hatujui iwapo atatumia mara hii atatumia nguvu kupita kiasi, kwa sababu anaelewa ile shutuma amepata kutoka mataifa ya kigeni, Umoja wa Afrika, mashirika yale Umoja wa Afrika Mashariki, na vile vile bunge lile la Ulaya, watalii wamekatazwa wasije wakazuru Tanzania, mikopo ile ya hawezi pokea mikopo kutoka Benki la Dunia. Ni vikwazo vingi, hawezi safiri, vikwazo vingi ambavyo vimemkumba Mama Samia Suluhu tangu afanye ukatili ule na kujitangaza mshindi kwa kushinda kura zaidi ya 98%, swala ambalo bila shaka yote mtazamaji wangu basi linamweka pabaya. Je, iwapo wewe ni mwana Tanzania unanitazama ukiwa wapi, hali ilipo, hali iko vipi mahala uliko? Hali shwari? Maandamano yameanza au bado vijana wanajaribu kupima wajue hali itakuwa vipi? Unajua wengi sasa hivi wana hofu, tutaenda maandamano alafu tupiwe marisasi, Na maafisa hawa wa polisi ambao siku zote hawana utu kabisa na binadamu, kwa sababu wamepewa amri kutoka kwa amri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, shoot to kill. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, utakuwa narejea na matukio mengine zaidi, lakini nakuomba sana uzidi kusubscribe katika kituo hiki siku hii ambayo Watanzania wote wanasherehekea kaski taifa hilo lilipata uhuru, lakini wamechukua fursa hiyo basi wao kuandamana na kupinga sera, kupinga uongozi na kupinga basi Rais Mama Samia Suluhu Hassan.